Na Mary, Ali na Mary, nyama, nyama.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Mama watoto. Watoto. Hebu niletee kiti hapa. Itabidi tutoke tukatafute mtoto, maana toka alipotupigia akatuambia yuko na matatizo, mtoto hapatikani, shangazi yake hapatikani. Sijui sasa itakuwaje mama, hebu mpatie maoni.
Itabidi tuinuke twende tukamtafute kijijini, tujue kama yuko hai ama anaendelea vipi, sababu hata shangazi yake hatumpati kwa simu.
Unajua nimelala nikawaza sana usiku juu ya mtoto wangu, tutampata akiwa mzima ama hatutampata? Shangazi naye ni mteja, itabidi tutoke tufunge safari tukamtafute mtoto wetu.
Itabidi.
Hivi huyu mtu ni nani na anatokea wapi? Mbona kila nikitaka kufanya mambo yangu anaingilia kati? Yaani mimi mzee Kamba, mtu tu mdogo mdogo anataka kuingia kwenye anga zangu. Amesahau mimi ni nani? Ah, hajanijua vizuri. Basi sawa, itabidi nimfuatilie huyu kwanza, nimle nyama yake, halafu ndo nimfuate mtoto wa mama Monica nimalizie. Siwezi kushindwa na chochote kile kwenye hii dunia, na hiki kijiji ni cha kwangu.
Sasa mama, ona sasa tutatoka tuende huko kwa shangazi yetu tukamtafute huyo mtoto, maana hiyo za siku zote sijui shida ni nini.
Wewe tena inaonekana ni jinsi gani unapenda kufa wewe. Hivi wewe unanijua vizuri mimi wewe? Mbona kila nikipita kwenye anga zangu wewe nakuona tu? Kwani wewe ni kama nani unafuatilia maisha yangu? Wewe ni kama nani wewe?
Sikiliza nikwambie wewe mzee, nenda urekebishe ulipoharibu.
Unamaanisha nini kusema hivyo wewe?
Nenda umtoe shangazi yake Charles kwenye mti.
Aliyekwambia hizo habari ni nani wewe?
Sikiliza nikwambie, anayeua kwa panga Naye huuliwa kwa upanga.
Inawezekana huyu jamaa ananiweza sana. Mbona najiamini hivi? Kumtaja tu amekuja. Hapana, nitahakikisha ninakula nyama yake. Sijawahi kushindwa na binadamu yeyote hapa kijijini. Hata nishinda vipi huyu? Na alitoka wapi kwanza huyu mwenyewe? Nitamuua, nyama yake nitakula.
Do, kiherehere kimeniponza hiki. Anyway, wacha nipitie huku, naweza nikapata njia ya kutokea. Haya do, sijui mganga yuko wapi? Kwambia huku nikikutana na masimba sijui itakuwaje. Hey! Hey! Hey, God bless. Shindwa. Mganga! Mganga!
Oh,
Wewe
njoo kidogo.
niambie.
Asubuhi imefika bro.
Mm.
Itabidi nikupeleke kule kwa shemegi yako, nirudi pia nifanye kazi zangu zingine pia.
Na si ulisema unapajua hapo kwa shemeji yangu?
Napajua.
Sawa basi, na shaka, acha niite mamake watoto. Mamake. Mamake. Atoka. Twende zetu. Oh.
Itabidi tuendeni.
Sawa. Mzee. Nikifika huko kuongea jambo hili.
Afadhali ulivyokuja mkuu. Naomba unitoe katika huu msitu mkuu, maana huku sielewi, naona siku zangu za kufa zinahesabika kabisa, zinahesabika yani leo au kesho naweza kufa mimi. Naomba nitoe. Huwezi amini mkuu, hapo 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 chini bondeni hapo naona kuna bonde hapo liko chini kabisa. Mimi na Pididi ananiambia njoo njoo kijana, njoo hapa, njoo hapa nikutoe. Nikamwambia wewe si ni Pididi wewe? Ananiambia haina shida, haina shida, njoo mkuu, naomba nitoe mkuu, mimi niko chini ya miguu yako mkuu, nisamee mimi, najua nimekosea mkuu, nisamee mimi, nirudi kaka, yani nitafanya ile kazi yote ambayo utaniagiza, mimi niko tayari kila kitu yani. Mungu mmoja shahidi, naomba awe malaika wa kulia, naomba nisamee mkuu.
Kwa hiyo wewe unaona ni rahisi sana kukusamehe, si ndio? Kwanza ni nani alikuambia uingie katika hii nyumba yangu?
Kerere kerere
Na chenye ulikuwa unakihitaji ulikipata?
sijakipata, lakini yote haya yaishi hayo.
Sasa sikiliza, kwa msamaha hapa kwa mzee Kamba, no. Utabaki hapa ndani mpaka ile siku ambayo mimi mwenyewe nitakuhitaji, nikutoe kafara, nikule nyama yako. Hiyo ndio siku ya kukutoa hapa ndani. Na mwenzako yuko wapi? Maana mliingia wawili.
Sijui kaliwa na simba, sijui kapatikana na Pididi huko, sijui.
Ah. Sasa kwa macho yako tu ya kawaida utadhani huu ni msitu, lakini huu sio msitu. Hii ni nyumba ya misukule yangu.
Ah, tumefika.
Sawa.
Makubwa haya.
Mbona umeshtuka?
Hii eneo ni hili hili hapa. Huyo kaka, huyo shemeji yako ni hapa hapa kwake. Lakini sijui kama vimekuwa vipi yani. Kila siku nakuja mimi.
Kwa hiyo alikuwa anaishi hapa hapa.
Hapa hapa kila siku nilikuwa nakuja hapa. Lakini sasa hivi mbona nimepotea, sijui nimepotea vipi?
Basi huenda pengine kuna magawanyiko fulani yenye umetumia vibaya. Huenda pengine tumepotea. Turudi nyuma alafu tuangalie tena.
Na nadhani saa hii ushajiunga, zimebaki siku mbili tu na wewe nikugeuze kuwa msukule. Kwa hiyo kaa makini, ulijiingiza mwenyewe kwenye mtego wa kamba, hautakaa ukiachiliwa na mzee Kamba. Dada yako yuko hapa kwa hii nyumba na wewe hautatoka. Siku njema.
Mkuu! Ah! Mkuu! Ah!
Ona bro, hakuna magawanyiko yoyote hapa kwa shemeji yako, ni hapa hapa.
Sasa si tumerudi tena hapa hapa. Mimi nataka kwa kakaangu nionyeshe kwa kakaangu. Si tuzungushe akili yetu.
Sasa itabidi basi niangalie ile njia pale, Nijue kama itatokezea wapi, lakini kwa brada yako ni hapa, ni hapa kwa brada yako. Mimi silikuwa nakuja kila siku hapa.
Mbona ni msituni?
Basi wewe cheki, wewe angalia, sisi tunakusubiri hapa hapa. Ili mradi tupate kwa kakake huyu kwa sababu ni mshindani huyu mwanamke. Wewe angalia.
Ni sawa, acha niangalie.
Sawa, kiwango. Tumsubiri huyu kwa sababu tumeingia kwa geti kabisa na nashangaa tuko msituni hapa, tuambua mahali ni hapa hapa. Sasa tumsubiri mpaka aje.
Ni hapa hapa, mbona simuoni mimi?
Nashangaa mimi na kule tumeingia kwa geti kabisa na sasa tumetokezea msituni na mahali tumeambiwa ni hapa hapa na hakuna nyumba, hakuna nini. Sasa tumsubiri, angalia gawanyiko lake, tumsubiri hapa hapa.
Haya, sawa.
Naona kama ninaota mchana kweupe.
Wote kijana, pole kwa matatizo. Mimi ni yule mtabiri. Pia shangazi yako amefikisha wiki 2, na hii ya tatu chunga usimpoteze shangazi yako.
Shika hii dawa.
Ukaingie kwenye ule msitu ulio na ule mganga.
Na nitaingia na wapi?
Nenda kwa mzee Kamba, kuna kinyumba kina misukule. Uingie, ukiingia utajikuta uko kwenye msitu. Na huo msitu ukae makini, mwenye utamuona usimsalimie mpaka ujue umeonana na mganga. Na kaa makini. Nakutakia siku njema.
Sasa mimi nitafanya nini?
Kimya kimezidi mamake.
Acha tu nimwangalie, maana hata ameenda kukaa huko tu kabisa. Acha nimfuatilie.
Angaye kijana, maana nilikwambia mke wako asije huku na wewe ukanipuzia. Kwa hiyo hiyo ni tela, subiri movie inakuja.
Ni kama namkumbuka huyu mtu. Na si mara ya kwanza kukutana naye. Kwa hiyo itabidi nikae makini nisisikize mwanamke siku zote.
Mbona umesimama?
Nilikuwa nakuangalia wewe. Hujamuona huko?
Sijamuona, hata sijui ametukimbia ama ametoweka tu hapa.
Na sasa tutafanyaje kama tumetokezea hapa msituni na tumekaa tu hapa, tutafanyaje?
Itabidi tukae tumngoje. Tutafanyaje?
Mke wangu kuendelea kukaa hapa hapa msituni, hiyo haiwezekani.
Kwa nini nitafanyaje? Kakangu nitampata wapi mimi?
Itabidi turudi kijijini. Alafu tutapanga siku nyingine tena tuje. Maana tukisema tuendelea kukaa huku msituni, wewe angalia pale tumeingiana kwenye gate na sasa tumetokea msituni. Utaendelea kukaa vipi hapa msituni? Tukingoja mtu ambaye pengine anaweza kuwa ametutoroka huyu. Ah, hata mwenyewe si ndio huyu jamaa. Ni vipi?
Sijui ni kitu gani ambacho kimekupata huko. Kwa hivyo la kufanya, mimi nataka nirudi nyumbani.
Sasa wewe ukirudi nyumbani na tumetoka sote huko nyumbani na tumemwangalia, umedirect ukasema kwake ndio hapa kwenye anaishi. Na umesema acha umwangalie, umetoka huko wewe, umefika hapa. Umesema hujamuona huko. Sasa utakao tuache na nani hapa msituni?
Mimi nimeenda kumkosa.
Sasa tutafanyaje kwa mfano?
Wewe umesema unapajua, mbona kaa? Umesema unapajua.
Ni hapa, ni hapa, ni hapa kabisa.
Sasa mbona hayuko?
Haya.
Sasa wewe kwa mfano ukisema unatuacha hapa, wewe urudi nyumbani, sisi tutafanyaje hapa? Tutakuwa mgeni wa nani? Na huku ni msituni na tunajua wewe huku huku mjini.
Kila mmoja pambane na hali yake, mimi narudi nyumbani.
Sasa pambana hali yake na umetuleta wewe huko.
Pambana na hali yenu huko.
Sasa tutafanyaje mke wangu?
Na mimi nilikwambia kule.
Hata sasa sielewi. Sasa uliniambia na mimi nilikuwa naja kuangalia kakaangu.
Achana na mahesabu ya kaka yako. Sasa hii kaka yako umempata huko. Na si nilikwambia mimi. Kuna siku mimi nilipatana na mzee njiani nikielekea kwenye kazi zangu na akaniambia story yote kuhusu kaka yako, lakini bado tunang'ang'ania kaka yako, bado tunang'ang'ania kaka yako, na mimi nitakuja kuacha huko siku zingine mimi. Kweli wa mambo, maana sasa mimi kila nikikwambia unielewe, mimi nitafanyaje mimi? Waniweka stress kibao yani kwa kichwa hata sielewi.
Sawa.
Basi tuondoke, kwenye tutatokea ni huko huko.
Ali na Mary, Ali na Mary, nyama, nyama, nyama.
Ha? Tuondoke.
Alhamdulillah. Mungu, hii dawa shangazi yangu atapona, shangazi yangu atapona. Na kufanya acha niende nikafanye vile ambavyo nilikuwa nimeambiwa, niende kule kwa mzee Kamba, niende kuingia, nadhani nitapata shangazi yangu. Acha nifanye hilo.